Ni katika uwanja wa shule ya Machakos Boys ambapo chama cha Uzalendo kiliandaa hafla iliyohudhuriwa na mamia ya wakazi ya maombi ya kinara wa chama hicho na ambaye ni mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Machakos Nzioka Waita na mgombea mwenza wake Spika Florence Mwangangi. Nzioka Waita akiwasuta wapinzani wake ambao wanasema wanaeneza siasa za kuwapotosha wakazi, akisema kuwa wanapaswa kuwauzia wakazi sera zao na wala sio kueneza siasa za chuki na matusi.
We have gathered here today 6,000 strong from every corner of this marvelous county. Different communities, different religions, different clans, but one people. We have placed ourselves in the safe hands of custodians of our faith, so that we may seek God's blessings for our intentions and for the people we seek to serve. We know that this is going to be a difficult year and a difficult election, but we take courage that with God by our side, that along the journey, He will shine a light on our path and protect us from all adversities. He will deliver us to the promised land.
Waita akisema kwamba serikali yake itaimarisha maisha ya wakazi wa kaunti hiyo ya Machakos, akisema kuwa serikali iliyopo haijawatekelezea maendeleo wakazi, sekta mbalimbali akizitaja kama hazijashughulikiwa.
Healthcare services are not working. Urban planning is non-existent. Revenue collection is inefficient. Education standards are amongst the lowest in the Republic of Kenya. And our people literally are not working. Our young men and women who make up 35% of the 1.4 million people in Machakos County feel neglected. They feel left behind. Parts of this county have seen little or no development progress over the past decade, and in many others, development projects have been left abandoned.
Sekta ya afya na maji ikigusiwa na viongozi hao ambao wamesema kuwa katika ziara ya kuzungumza na wakazi walipata kwamba kuna maendeleo mingi ambayo hayajakamilika, wakiwaahidi wakazi kukamilisha miradi hiyo ambayo imetelekezwa.
For how long will we accept that our mothers should continue to die while giving birth in public clinics? That no drugs, no functioning emergency services? For how long will we accept to see our doctors, nurses, hospital staff, community health workers treated like third-class citizens? For how long? When will we stop this song that we have no water?
Spika wa bunge la kaunti ya Machakos Florence Mwangangi akisema kuwa uamuzi wake wa kumuunga mkono Nzioka Waita kama mgombea mwenza ulitokana na maono ambayo aliona kutoka kwa kiongozi huyo.
Na nitakuwa mdogo wake wa kumsaidia, na kwa sababu mdogo wake hata ndiye mtu wa mkono, tunaelewana hivyo? Deputy head teacher si ni yeye anagawa chaki, si ni yeye anafanya duty roster, si ni yeye anakuja kuangalia kama mambo ni sawa ya discipline, especially kwa students. Mimi nitakuwa mtu wake wa mfanyikazi, na niko na njia ambayo naweza kushikilia kiti chochote ambacho nimepata, hata ikiwa ni cha ukarani, bora Machakos isaidike.
Chama cha CCU kinajitayarisha kwa kinyang'anyiro kikali cha kiti cha ugavana kaunti ya Machakos ambacho kimewavutia vigogo katika ulingo wa siasa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.